Za hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu wa salamuhu alayhi wa ala azwajihi wa ala ashabihi al-akramina ash-shuhada as-salihin. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la khairi kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fakkarna hadha almajalis, tumefikiri sana katika kikao hichi tukuleteeni mambo mbalimbali ambayo mambo yale mwanadamu anaweza akajitafutia solution au akajitafutia kinga au akajitafutia dua za aina mbalimbali kutokana na mitihani ambayo nitakayoeleza leo. Waalamu, na mtu ajue, anna sihri, ajue kwamba uchawi unamsababishia mtu madhara katika mwili wake bila mwenyewe kujijua, kwa sababu inna sihri waqa'a al-layli wa yusamma sihri li'annahu waqa'a al-layli wa laysa bin-nadhar. Na umeitwa uchawi kwa sababu unafanywa usiku, wakati mwingine unafanya mchana, lakini usiku unakuwa una nguvu, ndio maana ukaitwa sihri, manake khufyatul a'yuni wan nadhar. Na uchawi unakuja al-aini laysa bin-nadhar, jicho lako haliwezi kuona uchawi unapoingia ndani ya mwili wako. Mchawi akimtuma jini akiamiwa aje ndani ya tumbo lako, basi huwezi jini yule kumuona. Mchawi akiamua kuletea majoka mabalaa mbalimbali katika maisha yako, huwezi kumuona, ila Allah akupe, wanasema kichwa cha kuona, au akupe ufahamu, akupe ujuzi, akupe kadari zake Mwenyezi Mungu, basi unaweza kuona inshallah biidhnillahi jalla waala. Leo nitazungumzia uchawi wa ghazaimi walbuhuri, uchawi wa kufanyiwa ghazaim. Nikisema ghazaim ni yale marogo yanayotengenezwa kupitia njia mbalimbali na kutumia buhuri. Yani mchawi anaweza akatengeneza labda chombo chochote kile cha ushirikina wake, lakini chombo hicho ikawa hakiwezi kumove kutoka sehemu mpaka kipate buhuri, akatumia buhuri za aina mbalimbali. Nikisema buhuri na kusudia mafusho au zile dawa watu wanaoishi katika nchi za mbali, au mtu ambaye anakaa katika maeneo ya mbali. Wewe ambaye unakaa Marekani, unakaa Canada, Australia, Spain, Ujerumani, Kenya, Rwanda, sawa, Pemba, wapi, huu uchawi wa buhuri ndio unakutesa zaidi. Kwa sababu gani? Almadhkur in abwab as-sihri, uchawi huu wa buhuri ghairata as-sihriya, ni uchawi mmoja mbaya zaidi. Muabarati lidahani lillahi dahani walmadhkuri maksidi litaskhiri, kwa sababu uchawi huu unamkusudia yule anayekusudiwa. Kwa mfano, mchawi anaweza akatengeneza jambo lake, labda akaunda jini. Tuchukulie kaunda jini. Jini huyu ameshamuunda, akasema jini huyu nimpelekee mtu fulani, labda yuko labda Marekani, au yuko labda Spain, au labda yuko labda Canada, yuko labda Kenya, yuko labda Mombasa, yuko Lamu, sawa nimtumie jini huyu. Hasa jini ule asihri ghair taskhiri, inma hadhiki ta'abin, atatumia sasa iyo buhuri maalum wa ghazaim, na kusemesha maneno. Lazima asemeshe maneno. Anaweza kutumia buhuri zake za kichawi kwamba wewe fulani bin fulani, jini atamtaja na kutuma jini, wewe nimekutengeneza kwa gharama fulani bin fulani, na kutuma nenda katika nchi fulani, mtaa fulani, kuna bwana fulani na watoto wake, nenda kawatese, nenda kawaingie. Ndio inaitwa ghazaimi, sawa. Hiyo ndio ghazaimi as-sihriya wal-bukhuri, hiyo ni ghazaimi sihriya wal-bukhuri. Kwa hiyo pale kinachofanyika kwamba lile dude lililotengenezwa ni fremu, iwe fremu, iwe jini, iwe joka, iwe uchawi ule, unaruka ule uchawi unakwenda katika yale maeneo ambayo amekusudia yule mchawi kwenda kutesa au kwenda kufanya vituko vyake. Na ndio maana ukajikuta wewe hafla tu umekaa Ulaya huko, hafla unajiona mwili unabadilika, mara unaota mandoto mabaya, mara unaota mara mtihani, mara kazini unafukuzwa, yani zile zinaitwa buhuri wa ghazaim. Na maana kuna mambo pale Huenda yamefanyika, lakini kwa kutumia nini? Hizo buhuri. Na hizo ni buhuri, sitaki nisitaje, lakini mimi nazielewa ambazo wanatumia wao. Kwa hiyo buhuri zile zinatakiwa zipanguliwe, au uchawi ule upanguliwe kutumia dua mbalimbali na kutumia madawa mbalimbali ambayo yatakuwa yanachomwa au na vile visomo vinafanywa kukata ile mionzi ya ule uchawi biidhnillahi tabaraka taala, fi maksudi taskhiri. Uchawi huu unakusudiwa mtu aliyekusudiwa. Hata uchawi huu unatengenezwa sana majini na vitu mbalimbali. Kwa mfano, mtu akiamua akutie chura ndani ya tumbo lako, anaweza kutumia ghazaim, kutumia walbuhuri. Uchawi huu wa ghazaim na albuhuri ni uchawi mbaya sana. Anaweza mtu kumtumia mtoto wako mdudu asisome, akatumia ghazaimu walbuhuri, akatumia uchawi huu wa ghazaim kusemesha na buhuri. Anaweza kwenda kwenye pango akasema, nyie wazee mlokuweko hapa, mimi nimekuja, huyu mtu yuko huko, yuko Ulaya, yeye na ndoa yake, yeye nataka waachane, nataka wafarikiane, nataka asifanikiwe, watoto wangu mimi hawajasafiri, yeye watoto wake wamesafiri, amekwenda kufanya kazi yeye na watoto wake, nataka mimi. Kwa hiyo ghazaim wal masuri, dada zangu ambao mpo Saudia, ambao mpo Kenya, ambao mpo Omani, huu ndo uchawi ambao unakuangamizeni kwa asilimia 99.9. Ghazaimi walbuhuri, uchawi huu unarushwa katika njia mbalimbali. Lianna albuhuri, kwa sababu hiyo buhuri hiyo buhuri inayozungumzia ya uchawi huu, hiyo buhuri hiyo ra'at alghazaim almadhkuratu, imetajwa almadhkuratu fi abwabi sihri, katika vitabu vya kichawi. Ina maana kuna vitabu vya kichawi ambavyo vitabu vile vya kichawi ndo kuna hizo dawa za kichawi ambazo akifukiza mchawi wewe ndo unapata madhara. Dawa hizo huzipati dukani kokote, huzipati. Ukienda maduka ya dawa za asili huzipati. Hizo zipo katika vitabu vya kichawi na wanauziana wenyewe wachawi kwa wachawi. Nyingi nimekwenda kuchukua sijui ndere, unga ndere wa mtoto mchanga kasagwa, ndio nimeambiwa dawa hiyo nikiipata nitaweza kumdhuru mwenzangu. Subhanallah, la ilaha illa Allah, inna Allaha la yaghfiru dhunuba an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Mwenyezi Mungu hasemee watu wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Leo watu wako tayari kukesha usiku katika nyumba za giningi kwa ajili ya kuyatizama maisha yako, lakini wewe hujui pa kujitoa. Leo umekubali kwenda kwa waganga, unakubali kwenda kudhulumiwa, unakubali kufanyiwa utapeli na waganga, unawarushia waganga mamilioni, mayuro, madola, mapaundi, wanakuibia, wanakwambia jini hashatoka, wanakwambia sio hichi. Lakini mashehe wapo lillahi alhamdu wa kukufanyia dua ambazo zimethibiti, dua ambazo nzuri zikakusaidia kutoka mtihani, lakini huwajali kabisa. Kwa hiyo almaqsudu laha hapa, imakusudiwa hiyo buhuri ni taskhiri fi abwabi alkutubi sihriya. Hizo dawa za buhuri hizo ninazozitaja zinapatikana katika vitabu vya kichawi ambavyo wao wanavijua. Innama ta'bin lidhatiha atharun makhsumatin lisababi ma fi tilka almuraqaba. Hizo dawa hizo zinapofukizwa, subhanallah, katika kilinge chao zinakupa athari, tilka almurakkaba, zinakupanda katika maisha yako. Na ndio maana ukajiona wewe una kitu kinatembea ndani ya mwili hakitoki, kumbe kinafukiziwa na mtu, labda yuko Afrika na kichezesha, labda yuko Arabuni na kichezesha, labda yuko Ulaya huko huko na kichezesha. Murakabatin, kinatetemeka katika njia mbalimbali, fi abwabi sihri, katika milango ya kichawi ambayo anayejua yeye. Ndio maana nikasema huu uchawi wa ghazaim wal buhuri ni uchawi mbaya sana tena sana. Watabai'a, na una matabaka ya aina mbalimbali. Kuna tabaka la kwanza, tabaka la pili, tabaka la tatu, tabaka la nne. Una matabaka mbalimbali. Sharti mtaalamu au yule tabibu wa masala haya kichawi ajue zile tabaka. Na ndio maana mimi unaponiletea, unaponiambia shekhe, mimi nina matatizo kadhaa kadhaa kama ulivyoeleza, lakini uchawi huo wa tabaka gani? Basi mimi ninakuwa ninajua la, kwa vile vitabu sinavyo hivi, naangalia jua uchawi huo ni tabaka lake fulani, na alitumia buhuri fulani kukuroga, na najua ni jinsi gani ya kupangua ule uchawi biidhnillahi tabaraka wa taala. Walamma fi tilka alghazaim, lakini huu ghazaim kusemesha, fil kahri walghaibatan walhidami walzilzalahum bilhidmatin, kusemesha. Sasa anaweza akaingia katika pango mchawi akawa anasemesha, na kule kusemesha kwake zilzamahum lhidmatun, anataka msaada yule jini au yule mchawi anataka msaada. Msaada gani? Anataka lazima apate nguvu kupitia kwa majini, bikhilafi dahani wa taskhirati almadhkurati min babi taskhiri. Kwa hiyo anataka msaada maalum, msaada ule utaweza kumsaidia katika lile jambo lake, ili mradi wewe upate madhara.
Na ndio maana anakwenda katika pango, anakwenda kuomba. Subhanallah, ya Allahu, tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qabilta alwafati min as-saharati hina dhakaruka marra. Wachawi walikuja katika pango kuomba kitu kisichokuwa wewe, lakini nahanu la nasjudu illa ghairuka, sisi hatuwezi kusujudu asiyekuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wao wanakwenda kuyasujudia majini na kuyaomba kwamba eti wewe upate madhara. Subhanallah, wanakwenda kuingia katika shirki, lakini sisi tunasema la nasjudu illa anta, sisi hatuna msaada isipokuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba wewe Allah, na tutafanya njia nyingine kutoa huu uchawi, njia ambayo ya kukusudia wewe, qasdu alaika, tunakukusudia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanajua hiyo, fa inna nafsu duhatin la dakhilaha fi uthuri almaqsudi. Na ndio maana mtu akifanyiwa uchawi, nafsi, amezungumza Sheikh, ameweka hapa nafsi ikifanyiwa uchawi huo wa buhuri, uchawi wa kutiliwa buhuri na uchawi wa kusemeshwa, hawezi akasurvive katika maisha yake, kwa sababu tayari nafsi yake imeharibiwa. Hafla tu mtu anaweza kuidai talaka. Talaka ni halali kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni kwa hiyo kul innama qila tawassalati wa tafariqatin wa tamallati kama yatawassal ahaduma wa yataqarrabu ilaiha. Kwa hiyo uchawi huu unapotengenezwa sifa zake nini? Uchawi wa buhuri na ghazaim, sifa zake ni kuwa unatembea na kutembea kwake unasababisha kwamba lazima ukukaribie wewe muhusika. Yaani uchawi huu lazima unapatikana kwa muhusika tu. Aliyekusudiwa arogwe ndo unampata yeye. Mnaweza kuwa nyumba mzima mnakaa watu 10, 15, mnakaa watu 20. Lakini yataqarrabu ila yatawassalu nafsiya ahadun khusumati almaqsuda. Yule aliyekusudiwa, iwe baba, iwe mama, iwe shangazi, iwe mke, iwe mtoto, aliyekusudiwa ndo ambaye anapata mitihani. Wakadhalika laysa fi tilka takhsinati idhamati alhudha, na ndo maana ukimwingia yule mtu hafla anabadilika katika njia mbalimbali. Naun hurufi wal awfaqi, na huu uchawi wa ghazaim una herufi na aufaqi, yale milango yake, yani ule uchawi wanauingia kwa milango yake na herufi za aina mbalimbali. I'lamu, jua anna al-mukhtari min al-buhuri, kwamba hizi buhuri ambazo zinazofanywa katika uchawi huu kukuletea wewe madhara, fi ilmi al-buhuri, zipo katika elimu ya buhuri, elimu ya kichawi. Yani kuna elimu fulani, subhanallah, watu leo duniani haya mambo nayoeleza ni makubwa. Kuna elimu za buhuri. Elimu za buhuri ni zile kwamba Jumatatu kuna buhuri kadhaa, Jumanne kuna buhuri kadhaa, Alhamisi kuna buhuri kadhaa, Ijumaa kuna zinaitwa elimu za buhuri. Na zile ndio elimu ambazo washirikina wanatumia sana katika kukuroga we. Utajikuta hafla tu mambo yako yameharibika, unasema nyota zako zimechukuliwa, sio kitu gani, lakini ni elimu za buhuri ambazo wanatumia inda ba'dhul haqiqiyya wa munakharatin. Tena wanazihakiki kuangalia namba imekuja na jina kama lilivyomkusudiwa. Kwa mfano kama unaitwa Ali, namba A inahesabiwa na namba fulani, kama unaitwa Salma namba C na namba fulani, kama unaitwa Muhammad namba C na namba, yani kila jina taaqiqul ismi almuhabbaba, lile jina lilokusudiwa ndo liweze kufanya kazi katika njia mbalimbali. Hummatan fahadhigi albayani, halafu ndo inabanika tena, wewe unaweza kupata mitihani mbalimbali. Walmuayina, hii ni moja katika laana. Almuayina ni laana kabisa. Almuayina as-saliba taliyani dhakar, wanakulaani hawa washirikina ili uharibikiwe. Unajua kuna vitu watu hawajui, lakini leo nitawaambia mimi. Mshirikina anaweza akakulaani. Anakulaani vipi? Sasa sikiliza vizuri. Anaweza mshirikina akaenda katika kaburi, kwa sababu dawa zake labda amekusudia akakufuru katika kaburi. Akifika pale anasema mimi nimekuja, naitwa fulani bin fulani, labda mimi ni mchawi wakitoka katika kitongoji fulani au kutoka katika ngome fulani, nimekuja kumlaani mtu huyu Abubakari, labda Ali au Fatuma au nani yoyote yule, nataka apate laana hii, laana hii imwendee katika maisha yake, laana hii ikae katika maisha yake, asifanikiwe na chochote kile. Basi tayari mshirikina amekuwa tayari ameshatoa ile laana, na ile laana inakupata tu katika maisha yako bila kutarajia. Sawa, wa huwa ghairul kamil, na inakuja moja kwa moja. Fa inma yastarta bihi ba'da shuruti ilghama almutlaq almaqsudi shurutani akharani, kwa sababu sharti zote mbili zimetimia. Kwa ndio maana Ya ule uchawi kwa kuweza kukuingia katika hali ya yastainu bihi bikawaqib, washatumia hizo nyota thabitu sawa, wamedhihirisha thabitu min munadhilu athamaniyatu wal ishruna, wamedhishusha nyota 28, hizo nyota 80 na 26 au ghairi ma fil azim al-awwali wa thani munadhala. Yani kuna vitu hapa sitaki nivieleze vingine ambavyo wanavichanganya changanya, wanachukua sijui hizi, wanachukua hichi, wanachukua hichi, wanachanganya, wanachukua buhuri hii, wanachukua mambo hayo wanachanganya, ndo hapo unaweza kupata mitihani ya aina mbalimbali. As'alullah lana bishifaa, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu katika uchawi huu atupe shufaa. Wengi tumepoteza maisha kwa sababu buhuri au ghazaim zinatengenezwa katika njia mbalimbali, zinatufika katika maeneo mbalimbali, wala hatujui, na inapoingia hii inaingia bila hadhatan wahida, kwa sekunde moja. I'lamu yuhibbu alayka awwala tandhuru ila tibati al-amru, lazima unapopata mitihani hii, unapopata matatizo haya ya uchawi wa kufanyiwa buhuri, kutumiwa jini likatumwa likakutesa, huna raha ya familia, huna raha matoto, tibaa al-amri, lazima uitafute amri. Amri ni nini? Alladhi turidu an ta'mala litakhsinu ila Allah, lazima utafute njia za kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min al-adha, kupitia maudhi ya kichawi, wa min as-sihrijatu, na uchawi, wa min ar-rasdu, pamoja na vipigo. Ar-rasdu manake yale mambo ambayo wanayafanya kinyume yanakujia katika uhai wako, sawa. Ar-rasdu wanaita wal maqsudi, na ule kusudiwa, fil afaqi, katika maeneo mbalimbali. Warastakuna haibatin qila ma yahar rasadi fi jami'i al-alati, kuna miale inapotiwa ile buhuri, kuna miale inatoka ya uchawi, mionzi tunaita mionzi ya kichawi. Ndio maana kuna watu katika miili yao wamepata pere zile, wanajikuna, wanatoka unga, au mtu anaweza akakoga hata mara 5 mara 6, lakini akakuta harufu bado imo katika mwili wake, anatoka harufu mbaya. Kumbe ile harufu inakuja kwa sababu ya arasdu, zile alala, kwamba wameshamtia vuke lile la uchafu katika mwili wake. Kuna mtu anaweza kuwa anafanya tendo la jimai na mkewe vizuri, lakini anakuta mkewe, mbona huyu ananukia harufu mbaya? Au mke anatoka sehemu za siri, anatoka maji yaliyokuwa sio mazuri, anatoka maji mabaya, alafu anahisi maumivu makali, anahisi vidonda, hana hamu ya tendo la ndoa. Sawa, akikaa na mume anachukia kwa sababu zile arrasdul ayati, kwamba tayari yashatiliwa buhuri na washirikina ambao hawataki ndoa ile idumu, kwa hiyo wanatumia hizo rasdul ayati. Fayahmadullaha, basi anatakiwa muombe Mwenyezi Mungu min atharati albuhuri, kwa athari ya uchawi huo buhuri, alma'sa bidhalika alqawaqib, ambazo buhuri zile zimeunganishwa na kawakib na nyota za aina mbalimbali. Tufaqa alidadi waturabiha wadhalika yadaa yatawassal biha min hadhihi ya'rifu murattibu alanqabiha, na hakuna ambaye anaweza kujua. Wasikwambie bwana mshirikina bwana kwamba wewe umerogwa siku fulani, umerogwa tarehe fulani, wewe umefanyiwa adui siku fulani. Hapana, anayejua hivi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au alimin au alimu yakhsha bihi alhukumati, mwenye kutoa hukumu lilislami washar'i, kwa Uislamu na sheria akajua. Wal khatim tilawatahu ala al-lawhi wasafiyatu fasara bihi darihim, na akajua njia za kupenya ili mradi kwamba apangue zile darahim, zile njia alizoweka yule mchawi. Kwa mfano mtu ambaye shekhe, mimi niko Marekani, naweza kutibika vipi? Tunafanya kazi sana ndugu yangu, tunafanya kazi kubwa ya kupangua. Jina lako tu linaweza likapangua uchawi wa aina 80, jina moja tu. Hebu fikiria kisomo cha siku 7 unachofanyiwa wewe, basi mshirikina akufanyie visomo mwaka mzima, hawezi akakutoa katika shirki ambayo umefanyiwa ya buhuri au chawi wa kusemeshwa. Lakini kuna njia hizi za aina 7 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaweza kupita, lakini inshallah kidogo tu nitakupa mtu ambaye amefanyiwa buhuri hizi au amefanyiwa uchawi huu anaweza akafanya nini, kutumia njia gani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mradi kwamba mutaharraka bil kalami, ili uweze kujua hukumu yako nini. Unaambia Sheikh, umeelezea na mimi kweli huku nateseka, huku nahangaika, nimetupiwa majini kila siku usiku wananifanyia, na hisi kuna watu wananiingizia sasa hizo buhuri wananitilia. Sasa kuna mmoja ameniambia Sheikh, naona hizo buhuri mimi kila siku za uchawi nafukizwa, manake sina amani. Nikipata kheri basi hafla tu inaniondoka, ina maana hawa watu bado wananitizama katika njia mbalimbali. Nikamwambia tafuta maziwa ya ngamia, maziwa ya ngamia tuyapate angalau chupa mbili. Maziwa ya ngamia yanauzwa bei kali kidogo, tupate chupa mbili. Halafu tafuta ambari nyeupe mbili. Halafu tafuta wanaitwa wanasema ayatul al-asad al-junubi, Al-asad al-junubi ni zile tunaita kindu. Kindu hizi ambazo zipo zinajulikana, tafuta kindu zile za aina 7. Alafu kutafuta vifaa hivi, naambie shekhe tayari, basi inshallah kuna kitu unaweza kufanyiwa tena kizito. Kwa wale ambao labda watashindwa kuyapata maziwa ya ngamia, watashindwa kufuata al-asad al-junubi hizo kindu, watashindwa kupata nini unasema hiyo nani kama alivyosema hiyo dawa ya nani ya ambari nyeupe, basi hawa watanitumia WhatsApp, shekhe mimi hayo uliyozungumza, lakini hivyo vifaa mimi sivipati, tunavipataje? Ingawa ni gharama kidogo, lakini inshallah tutamuomba Allah kujalia wepesi tuvipate, halafu ndo tuweze kukaa kitako ndani ya siku 7 kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukuondoshea mtihani huu wa kutiliwa buhuri kila siku na kufukiziwa majini wanakuja katika maisha yako. As'alullah lana bishafaa, tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe shufaa katika hili, na kila ambaye ameguswa na tatizo hili, ameharibikiwa maisha, kutiliwa buhuri, amefungwa usiku halali kwa sababu anafanyiwa vitu hivi kwamba anatumwa yule jini kwa saa. Maana kuna wakati mwingine jini huyo anatuma ila saati awqati maalum, kwa saa maalum. Mtu amepigwa siku ya Alhamisi, ikifika Alhamisi ndo anaumwa sana, au ikifika usiku saa 6 aumwe sana, au saa 8 aumwe sana, awqati saati mutakalama fi tilahu, ama alivyosema hayo maji wa mutakarimu hababati al-ashghar udhubiyya fi labani al-ibli ya ngamia hayo, maqariq athari al-humum hafdhu lahu suduqu ad'iya, sanduku linatakiwa litimie. Anasema sanduku la vifaa vya tiba yake vitimie kabisa, hasanin tamma, vitimie kweli kweli, jamilun alwajhu, vikae sawa sawa, wa ahsan, viwe tayari vizuri, alijul aini basatul himmati. Basi hapo ndo jicho la Mwenyezi Mungu na dua maalum ambayo dua ile imeandikwa hapa. Sasa nisome, ni ndefu, maana katika kitabu hichi imo dua hiyo, ni ndefu, kitabu cha zamani kiona kikongwe chi kitabu. Wachawi wanakiogopa hichi na hawana hichi kitabu, wachawi hawana hichi kitabu. Mzee alionipa kitabu hichi, subhanallah, alikuwa na vitabu 72 vya kutoa uchawi dunia nzima. Amefariki, ameviweka sehemu hivi vitabu. Mimi tu ndo nimepewa ruhusa kwenda kuvichukua. Cha zamani cha miaka karne, kimezungumza jinsi ya kumuokoa mtu aliye mbali. Sheikh, hichi kitabu kina mpaka utamfufuaje mtu aliyetoka katika njia za kichawi. Tukasema hii mada hii tena hii kuna habari nzito hapa. Aliyetolewa kikoa utamrudisha vipi, katika njia gani? Katika kitabu hichi na kisoma, na ukikisoma kawaida yake basi ukisoma kama kinakutetemesha hivi, yani si mchezo hichi kitabu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah mtanitafuta kwa namba zangu za simu, Sheikh Salum Lamba, napatikana Vikindu Magogo Matatu. Wewe ambaye una mitihani mbalimbali, unahitaji dua, wewe ambaye uko mbali, uko Southampton, uko Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, unafanywa uchawi huwa buhuri, unatiliwa buhuri, kuna vitu vinasemeshwa huko Afrika vinakupata wewe huko Ujerumani, basi inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitafute kwa namba zangu za WhatsApp. Lakini wewe ambaye unaishi hapa Dar es Salaam, njoo ofisini kwangu Vikindu Magogo Matatu, panda gari mpaka Mbagala. Ukifika Mbagala chukua gari la Kisemvule, waambie nishushe Magogo Matatu biidhnillahi jalla waala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.